Jambo hili kutungiwa sheria, wawekezaji tunawaona Kilombero wamekuja wanataka kuexpand twice as much, na wananiambia watakuwa ni the largest producer of sugar in East Africa. Na actually wanasema kwa ile kampuni Afrika nzima hawajawahi kuwekeza hela nyingi kiasi hicho kwa mkupuo katika uzalishaji wa sukari, shilingi bilioni 576 kwa ajili ya uzalishaji, kupanua kiwanda. Na aliniita juzi, nilitoka Zanzibar, akaniita akasema tunaomba uhakika sheria hii mtaibadilisha? Mkaanza tena kurudi kule, sasa hatuibadilishi ngo. Na anasema Watanzania mnisikie, tutakuwa wasaliti wa nchi yetu tukibadilisha hiyo sheria. Tutakuwa, kwa sababu tukibadilisha tunataka kunufaisha watu wachache. Tutakuwa tunataka kushibisha matumbo ya watu wawili watatu, wakati wa Tanzania hawana kazi za kutosha. Wakulima wa miwa hawana miwa. Hii sheria sijui mimi hakuna sababu ya kubadilisha. Umenielewa lakini? Na natoa wito sasa kwa wale wanaoweka shinikizo kuingiza sukari. Wafanyabiashara wanasumbua sana bodi ya sukari. Wanasumbua sana. Wanasumbua kweli kweli. Wewe ni mfanyabiashara, huzalishi sukari. Sheria inasema ni mzalishaji wa sukari peke yake ataruhusiwa kuingiza sukari hapa nchini. Na ataingiza sukari hiyo kulingana na pengo lililopo. Halafu unazunguka na kuanza kutoa tuhuma, kwenda kumshtaki mtendaji mkuu. Oh, sisi tunanyimwa fursa. Waache. Ndio maana napenda niseme hadharani hili, hicho kibali cha sukari kitapitia mezani kwangu mimi, Adolf Mkenda, waziri wa kilimo. Na hakitapita, bora niachie ngazi. Sikitoi no. Hakina maslahi kwa nchi yetu.
Bendera, bendera, bendera. Mpongeze sana waziri wako.
Hakina maslahi kwa nchi yetu. Hakina maslahi kwa nchi yetu. Na kitaichafua sana serikali kama tukitoa. Kitaichafua sana. Kitaichafua sana. Serikali imeenda vizuri mpaka hapo. Hatutoi kibali no.